Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko kwenye sherehe ya Mtume, Bwana wa mabwana, mtukufu wa viumbe, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekusanyika hapa si kwa lengo jengine lolote isipokuwa ni kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutaja mazazi yake Mtume Muhammad, na kutaja sera yake Mtume, na kutaja mwendo wake Mtume, na kutaja tangamano lake Mtume, na kutaja namna alivyojitolea Mtume Muhammad kwa ajili ya Mola wake. Hili ndilo lengo lililotukusanya hapa. Mapenzi, mahaba. Usitulaumu tukimpenda Mtume, hatuna wa kumpenda zaidi yake yeye. Ukituona twenda mrama, twenda mrama kwa ajili tumpenda Mtume. Ukituona twacheza, twacheza kwa furaha, tuko kwenye kikao cha kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yote haya yamekubalika. Kucheza kwa kubalika, tena kwa ushahidi. Bora mchezo usipite mipaka, ukacheza mchezo ambao kwamba ni haramu kuucheza. Lakini kama nkucheza ruka ruka, hiyo yafaa, haina shida, kwa sababu mahabasha walicheza ndani ya msikiti wa Mtume. Saidna Umar akataka kuwakataza, Mtume akamwambia waache wacheze. Baada ya hapo Mtume akamwita na mke wake kipenzi chake Sayyidatuna Aisha, akamwambia njoo uangalie wale mahabasha wakicheza. Wasema kanu yalabuna bidurra, ambia kanu yazfinuna. Yazfinuna, azafan katika lugha ya Kiarabu ni kucheza. Hakuna kuchezea kitu au kuchezesha kitu, ni wewe ucheze. Kwa hivyo sisi twacheza kwa kufuata maswahaba wa Habasha walivyocheza ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad. Muna ushahidi gani wa kusoma maulidi? Tusoma maulidi kwa sababu ni mubaha. Muna ushahidi wowote? Tumwambia kukosa ushahidi ndio ushahidi wa kufaa. Sijui tumeelewana jamanini? Kukosekana ushahidi wa kukataza kusoma maulidi ndio ushahidi wa kufaa kusomwa maulidi. Kwa sababu hakuna kitu kinakuwa ni haramu mpaka kuwe kuna ushahidi wa nasi ya Qur'ani au nasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa kile kitu ni haramu. Je, ushahidi wenu wa kuwa maulidi hayafai ni upi? O, Mtume hakufanya, kutofanya sio katazo. Tumeelewana? Kama Mtume hakukataza na akanyamaza kimya asikataze, ni kwa lile jambo la faa, liko katika mlango wa nini? Wa mubaha.
Al-aslu fil ashyai al-ibaha hatta yarida an-nahy, mpaka kupatikana katazo ndio kitu kinachokuwa ni haramu. Lakini uhalali, al-ibahatu al-asliya, inapatikanwa kwa kukosekanwa katazo. O, haifai kuhusisha siku fulani kwa ibada. Ushahidi uko wapi? Tunataka ushahidi. Sio useme haifai haifai, si hatuko kwenye dini yako, wala wewe si mtume wetu. O, Bin Baz amesema. Nani Bin Baz? Tuletee katazo la kuhusisha kufanya ibada kwa siku. Huna, tulia, kaa pembeni. Kwa hivyo masala ya kuhusisha, ushahidi wa kuhusisha hakuna wa kukataza. Wao hao hao mashehe limbukeni hao huwa wana darasa zao, mmoja aweka darasa kila siku ya Jumapili, mwingine aweka darasa kila Alhamisi kwa mfano. Je, ushahidi wa kuhusisha ni uko wapi? Tuoneshe ni mahali gani Mtume amehusisha siku kadhaa ya mawaidha. Hakuna, hakuna. Sasa kwa nini wewe uwe wafaa kufanya hiyo bidhaa, sisi hatufai? Au wewe ni katika ile Shaabullah al-Mukhtar? Mayahudi wao wasema ni Shaabullah al-Mukhtar, waweza kufanya lolote, hakuna shida, kuiba, kunini kunini, wao ni sawa tu, washachaguliwa na Mwenyezi Mungu, ataingia peponi moja kwa moja wao. Unaponikataza mimi jambo, ni lazima uwe wewe umetangulia kukatazika. Tarawih, tarawih kila usiku wasoma juzu moja wao. Hatuoneshe Mtume tarawih yake ilikuwa ni hivyo? Oh, ile ni Qurani na huyu ni Mtume. Wewe wazungumza masala ya takhsis, haifai ila kwa nas. Ikiwa haifai kwenye maulidi na kwenye kusoma juzu moja kila usiku, itakuwa haifai. Kwa hivyo sisi tusipate tabu sana. Maulidi hayafai, hakuna ushahidi. Tuambie na nyinyi hamuna ushahidi wa kukataza maulidi. Tumemaliza maneno hapo. Sisi twaendelea na safari yetu ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakusanyika kwa ajili ya Mtume. Mupende, mukatae, muzungumze, mufure, mupasuke, shauri zenu. Hatutoacha kumsifu Mtume. Ndugu zangu, haya masala ya kupinga maulidi, kitovu haswa cha kushamiri, yani kushamiri na kujizatiti na kujitolea kwa ukubwa sana kupinga maulidi ni Saudia. Muhammad Abdul Wahhab na mfalme wake, kwa amri na maagizo na mafundisho ya Uingereza, waliokuja katika ulimwengu wa Kiislamu wakapandikiza watu watatu ambao kwamba kazi yao ni kuchefua dini. Baha Ndani ya Iran, mwenye hii dini ya Al-Bahaia, na hatuna shida nao sisi, washajitangaza wao si Waislamu. Siku moja nilikwenda kwenye kituo chao hapa Mombasa, nikawauliza nyinyi nani? Akasema sisi bwana tuamini mitume wote, tuamini dini zote, kila mtume ni mtume kwetu na Muhammad ni mtume. Je, nyinyi ni dini gani? Asema sisi ni dini iliyojitenga, ni dini yetu tu sisi Mabahaia. Akasema ahlan wa sahlan, hiyo ni dini yenu, sisi hatuna shida na nyinyi. India wakamweka Mirza Ghulam Ahmad mwenye ukadiani, akawekwa kule kwa sababu ya Waingereza. Wale Wahindi walikuwa wataka kusimamisha jihadi wa Kiislamu, akapatikana yule. Moja katika kazi kubwa aliyokuwa akiifanya ni kuwa jihadi hakuna tena. Kwa hivyo Waingereza ndio wanaotutendea, akatangaza wazi, ndio waliotutendea wema, akatufanyia hisani. Kwa hivyo ni lazima tumtii Mwingereza. Ndani ya nchi za Arabuni kukasimamishwa Muhammad Abdul Wahhab, wakala njama yeye na Muhammad bin Saud huyo Al-Akbar wanamuita, ya kuwa wakala kiapo cha Kiarabu, sio kiapo cha Kiislamu. Dami damuka wa ardhi ardhuka, mwenye kumwaga damu yangu amemwaga, na mwenye kugusa heshima yangu amegusa. Yule akatawala kwa dola, na huyu akawa yeye ni mtawala katika dini. Sasa wakiangalia lengo la Mwingereza ni kufuta jina la Uislamu, ni kufuta jina la Mtume, ni kufuta Qur'ani. Ndio kwenye House of Lords walipokusanyika wale kwenye bunge lao, wakasema ya kuwa sisi hatuwezi kutawala ulimwengu mpaka tuitoe Qur'ani kwa Waislamu, tuiondoshe. Tufahamu wakati huo Uingereza ndio super power, wenyewe kiita nchi ambayo kwamba haikosi jua, maana kile uendapo wewe watu ni vibaraka va nani? Wa Mwingereza. Mmoja akasimama akasema, sisi ndio Great Britain, twendeni tukanunueni hizi Qur'ani zote tuzifute, tuzichome. Yule jamaa akasema mimi sikupendelea hilo. Waislamu wengi wamehifadhi Qur'ani katika vifua vao, nalopendelea tuitoe hii Qur'ani katika vifua vyao kwa namna mbili. Ya kwanza, wawe hakuna tena mahufadhi. Namna ya pili, wawe wamehifadhi ni nyimbo tu, lakini maana ya Qur'ani yasiishi kwenye akili zao na nyoyo zao. Na huku wale wengine wakaanza kufuta jina la Mtume Muhammad. Bahai akadai utume ndani ya Iran, Ghulam Ahmad akadai utume ndani ya India. Huyu bwana akashindwa kudai, lakini njia za kumfuta mtume, watu wasikusanyike tena namna hii, wakawa wamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi kwa kuwa tutapambana na fikra chafu kama hizo za kutaka kumtufutie mtume katika nyoyo zetu, sisi tutajitolea kwa wingi kila siku kumsifu Mtume Muhammad. Atakayekufa nafe kwa hasira, atakayekufura afure, atakayekupasuka na apasuke.
Sisi tutaendelea kumsifu Mtume. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.